Wa wilaya ya Handeni Albert Msando amethibitisha kutokea kwa ajali siku ya leo eneo la Michungwani kwenye wilaya yake ya Handeni iliyosababisha vifo vya watu 7 na majeruhi 10. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Msando ameandika hivi: Leo asubuhi mida ya saa 12 imetokea ajali iliyohusisha lori na coaster. Ajali hiyo imetokea eneo la Michungwani, kata ya Segera, wilaya ya Handeni. Watu 7 wamepoteza maisha na 10 wamejeruhiwa. Naendelea kuwasisitiza sana madereva kuwa makini na kuchukua tahadhari. Ajali hii sababu ni uzembe wa dereva. Kwa sababu ya kujirudiarudia kwa uzembe, nimemwelekeza OCD atakayekiuka sheria ya barabarani eneo la Handeni tutampandisha mahakamani na kuomba adhabu ya kifungo. Kwa ambao mmekuwa mkipiga simu kusaidiwa madereva wenu wakikiuka sheria za barabarani, wala msisumbuke. Hakuna msaada zaidi ya kukaa lock up kwa mujibu wa sheria na kupandishwa kizimbani. Ukifika kijiji cha Manga, wilaya ya Handeni, ewe dereva, usipofuata sheria za usalama barabarani usitulaumu. Ajali nyingi zinaepukika. Na abiria, acheni kukaa kimya wakati dereva anaendesha hovyo. Aidha, shuka utarejeshewa nauli yako na toa taarifa kwa jeshi la polisi. Tudhibiti huu uzembe, tushirikiane.
Ambapo ilihusisha lori pamoja na coaster. Lori ambalo lilihusika kwenye ajali hii ni namba T780 ERL, ambayo hii ni cabin au kichwa cha mbele, lakini pia vile vile lina trailer namba T692 AJH. Lakini gari aina ya coaster ambayo ilikuwa na abiria 28 iliyopata ajali ni nambari T906 DPJ. Gari hii ilikuwa inatokea Dar es Salaam kuelekea Kilimanjaro ikiwa imepakia abiria hao 28, ambapo ilipofika eneo la Michungwani ilipata ajali baada ya kugongana uso kwa uso na lori ambalo lilikuwa linaelekea Dar es Salaam. Mpaka sasa kwa taarifa ambayo nimeipata hapa hospitali, wameletwa majeruhi 12 ambao wanaendelea na matibabu na hali zao sio mbaya sana, ingawaje majeruhi wawili tumelazimika kuwafanyia rufaa kupelekwa hospitali ya mkoa ya Bombo kwa ajili ya matibabu zaidi na uangalizi zaidi wa kitaalamu. Lakini majeruhi wengine watabaki hapa, wataendelea kupata huduma kutoka kwa hospitali yetu hii ya Korogwe mjini. Lakini pia vile vile nimepewa taarifa kwamba hospitali yetu hapa ilipokea miili 8 ya abiria ambao wamefariki katika ajali hii, na mpaka sasa ni abiria wawili tu wameweza kutambuliwa na ndugu zao ambao wameweza kupata taarifa kwa mapema. Kwa hiyo miili mingine ya abiria 6 bado haijatambuliwa. Kwa hiyo nitoe rai kwa wale wote ambao mnafahamu ndugu zenu walisafiri asubuhi kuelekea Kilimanjaro wakiwa wamepanda gari ya coaster namba T906 DPJ, basi waweze kuja kufika hapa na kutambua aidha kama ni majeruhi au kama ni katika wale ambao kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu amewatwaa. Lakini nawashukuru sana na nawapongeza sana madaktari wote wa hospitali yetu ya mji Korogwe au Magunga kwa kazi kubwa na nzuri walioifanya kuwahudumia majeruhi ambao walipata ajali katika eneo letu la Handeni. Kwa kweli mimi nawashukuru sana kwa sababu mara zote, kwa sababu wako barabarani hapa, inapotokea changamoto ya ajali wao wamekuwa ni kimbilio letu kutoka wilaya ya Handeni, kwa sababu saa nyingine hospitali yetu ya halmashauri ya wilaya ya Handeni iko mbele zaidi kabla ya kwao. Kwa wakati wote wamekuwa wakiwa katika hali ya utayari kutupokelea majeruhi zetu, na mimi niseme nafikisha salamu hizi kwa niaba ya wananchi wote wa Handeni, kwa daktari mfawidhi, kwa mganga mkuu pamoja na mkurugenzi wa halmashauri na mkuu wa wilaya, kwa namna ambavyo wanafanya kazi kubwa sana kuwahudumia wananchi wanaopata changamoto wakiwa barabarani. Kikubwa mimi niseme kwamba tuendelee kuwaombea marehemu ambao wamepoteza uhai kwenye ajali hii, lakini kwa majeruhi ambao wanaendelea na matibabu tuendelee kuwaombea heri, Mungu aweze kuwawekea mkono wake na kuwalinda wapate nafuu kwa haraka, waweze kurudi kuendelea na majukumu yao. Nirejee kauli yangu na kutoa rai kwa madereva ambao wanatumia barabara kwa kipindi hiki na wakati wote. Ni lazima madereva wachukue tahadhari, wawe makini sana barabarani. Ajali nyingi ambazo zinatokea zaidi ya asilimia 73 ni ajali ambazo zinaweza zikaepukika kwa takwimu tulizonazo, kwa sababu unakuta dereva anakimbia, ana overtake bila kuchukua tahadhari.
Barabara zetu hizi nyingine maeneo yake ni membamba au kuna watumiaji wengine, na hii inapelekea tunapata ajali. Lakini pia kipindi hichi cha sikukuu, yako magari kwanza hayaruhusiwi kubeba abiria, yanapakia abiria. Kwa sababu ya uharaka huo, aidha wanatembea usiku kukwepa askari, wanakuwa madereva wamechoka, au wanaendesha kwa haraka wafikishe abiria Moshi au maeneo mengine waweze kurudi kwa haraka kuchukua abiria wengine. Hii pia na yenyewe ni hatarishi sana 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 kwa maisha ya raia wetu. Sasa sisi kama wilaya ya Handeni tumeamua na nimeshatoa agizo, na sasa hivi nikitoka hapa mimi mwenyewe nasimama barabarani, sitatoka. Yani mimi na polisi tutaungana. Nikikukamata unaendesha gari kinyume na sheria za usalama wa barabarani, utatusamehe, tutachukua hatua, hakuna cha fine. Sisi tutakupeleka mahakamani na tutaomba ufungwe, kwa sababu sheria inaruhusu kifungo au fine, lakini ili kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu, sisi tutaomba kifungo ili iwe fundisho kwa wengine. Kwa nitoe rai, na hili nalitamka kila dereva aliyoko ndani ya Tanzania anayetumia barabara ya Handeni ajue mkuu wa wilaya ya Handeni natangaza, utakapoingia wilaya ya Handeni fuata sheria za barabarani. Usipofuata hata uwe nani, utalala lock up na tutakupeleka mahakamani. Narudia, hata uwe nani, uwe unaendesha VX, uwe unaendesha Range Rover, uwe unaendesha sijui gari gani, kwa sababu kuna watu ambao wenyewe wanadhani kwa sababu ya magari wanayoendesha, hata kama ni dereva wa serikali, tutakukamata, tutakutia ndani. Handeni hatutaruhusu upuuzi wa watu kupita wanajiendeshea jinsi wanavyotaka. Hatuwezi.
Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda vya uchenjuaji wa madini ya aina zote, yani mining processing plant, kama vile VAT leaching plant, CIP plant, CIL plant, smelting, consolator plant na winchi aina zote. Econec Mintech Limited tunatoa ushauri wa kitaalamu wa madini kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wa aina zote za madini. Pia tunabaini na kutoa tiba kwa aina zote za magonjwa ya udongo unayoleta shida katika uchenjuaji wa madini. Tunapatikana Usagara, chuo cha ndege, barabara ya Fela, karibu na sheri ya mafuta ya Auto Station jijini Mwanza, ama tufikie kwa sanduku la posta 11951 au kwa simu namba 0749000851 au simu namba 0712272333 au WhatsApp namba anza na alama ya kujumlisha 260774534162. Nyote mnakaribishwa.